Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai umzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohamed na karibu katika kipindi ukipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, na alhamdulillah leo tupo naye si mwingine bali ni ustadha wetu kipenzi chetu mama yetu ambaye ni Ustadha Sofia tulionaye ndani ya studio zetu, atake kujuza mengi kuhusiana na masuala ya wanawake, haswa katika mada yetu ya leo tunataka kuangazia kujenga imani yenye nguvu. Sisi kama wanawake, jinsi gani tutajenga imani iwe yenye nguvu? Haswa unajua wanawake wanapitia mitihani mingi na wanawake huenda wanawaza mambo mengi, lakini hajui ni jinsi gani mimi nitaweka imani yangu ibakie pale pale. Unajua tunatofautiana sana na wanaume, lakini ndo kama hali ilivyo, tunafaa kujitahidi kusogea karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote inshallah ustadha atatupa mwelekeo ni upi ambao tunafaa kuchukua. Tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu sana ustadha.
Ahsante, shukran.
Ni furaha sana kuona tena.
Naam.
Najua mimi hapa napata mawili matatu ya kuondoka nayo.
Alhamdulillah, inshallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zimshukie kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, ama baada ya hayo yote yaliyotangulia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu inshallah kutukutanisha tena katika hizi studio zetu za Mahdi TV, na si jingine isipokuwa tu katika ile tufadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Naam.
Hususan tukiangalia katika mada yetu hii ya leo ya kuhusiana na mambo ya imani, yani kujenga imani iliyokuwa na nguvu. Kujenga imani iliyokuwa na nguvu, tunaambiwa kwamba kwanza imani ni msingi wa maisha ya Muislamu. Yani ina maana kwamba ili kuweza kupata ule msingi uliokuwa imara, kwanza kupatikane imani. Ina maana ni sawasawa kama vile na nyumba, mtu atakapojenga nyumba hauwezi tu basi kuweka tu matofali na nini ukajenga. Ina maana kwamba nyumba ile ikiwa isipopata ule msingi itaanguka, itabomoka, na ina maana haitakuwa na uimara wowote.
Ndio.
Na uimara wa Muislamu katika maisha yake ni kuwa na ile imani. Imani yako kwanza iwe iko na nguvu zaidi. Na tunaambiwa mwanamke mwenye imani imara hujenga familia imara. Ina maana kwamba mwanamke akiwa imani yake iko imara kabisa, na familia yake pia itakuwa vile vile imara.
Itakuwa imara. Naam.
Ina maana kinyume cha hapo, mwanamke ikiwa imani yake haiko imara, ina maana pia familia yake haitakuwa vile vile imara. Kwa hiyo kikubwa kwanza sisi wanawake kwanza tujiangalie. Ujiangalie wewe mwenyewe katika maisha yako, na katika mfumo mzima, katika hukumu na sheria za dini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kwamba mwanamke ukijiona kwamba imani yako imetetereka ama inalegalega, kwanza unatakikana ni nini ufanye ndio ili familia zetu na jamii zetu ziwe zimekuwa zilizokuwa ni bora zaidi, jamii bora. Na tunaambiwa kwamba jamii bora huandaa kizazi kinachokuwa kinamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana kwamba hii yote ili tuweze kupata kizazi ambacho kitakachokuwa kinamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni lazima tukuwe na hii imani iliyokuwa imara. Tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Al-Anfal ambayo ni sura ya 8 aya ya 2, baada ya a'udhu billahi minashaitani la'ini rajim, bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Yani hapana si vingine, waumini ni wale ambao pindi atakapotajwa Mwenyezi Mungu hutetemeka nyoyo zao. Sasa huu moyo huu utatetemekaje? Ina maana kwamba mpaka moyo utetemeke ni kupatikana ile imani iliyokuwa na nguvu, hofu ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, hofu ya Mwenyezi Mungu, sio kumuogopa. Maana unajua watu wanatofautisha kumuogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, na hofu. Ehe,
Usimuogope kwamba ukaona hapa tu mimi nafikiria moto kila saa, lakini hofu yako ni kwamba wewe mwenyewe unajijengea janna yako kupitia imani yako.
Wewe mwenyewe imani yako, naam.
Ndiyo,
Unaona? Kwa hiyo kwa kulingana na hili, ili upate hiyo hofu ya Mwenyezi Mungu, ina maana cha kwanza kwanza ile nafsi yako ikuwe na nini?
Imani.
Na imani. Kwa hiyo ina maana kwamba imani yako ikiwa ni ndogo, Hata usikie Mwenyezi Mungu ametajwa mara elfu ngapi, hauta lolote.
Hautaona nini. Na ndio maana utakuta katika karne hii wanawake wengi wameweka kwamba sasa hivi unajua kumeanza kuwa na vitu vingi sana especially katika mitandao.
Sana sana sana.
Kufikia wanawake wanakuambia kwamba kwanza hakuna ile kwamba mwanamke ameambiwa afunike kichwa chake, ushaona. Na kadri vitu siku zinavyozidi ndo kadri wanawake wengi tunaona wanazidi kwenda kando nje ya dini.
Kuenda kabisa, yani inawatoka pia, inaondoka, yani inakwisha.
Ile imani inawatoka na ile hofu ya Mwenyezi Mungu pia inawatoka. Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba tusipoangalia huko tunakokwenda, tunakwenda kwenye hatari, hatari ya kutokumhofu Mwenyezi Mungu na kutokupata ile kwamba eti msisimko.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kuna ile msisimko, kitu ukisikia ni kuna jambo limetokea ama kuna kitu kimetajwa, unakuwa ile nafsi yako yenyewe inapata msisimko mpaka mwili pia.
Mm. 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 Na ndio maana wanakuambia ile kama labda mauti imefika, lazima uwe na ile hofu
Alafu sasa cha ajabu Haifa, tunaogopa ndiyo.
inakukumbusha. Ndiyo.
Kwanza hususan usikie kwamba mauti yamempata mtu wako wa karibu zaidi, hofu itapatikana kubwa sana katika nafsi yako, utatetemeka.
Ah, ndiyo, kubwa sana.
Hiyo siku hata kulala hutalala, especially ukute ile maiti imelala pale ndani ya nyumba, yani utakuwa uko na ile hofu, hata usingizi hutaupata.
Mm. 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 Kweli.
Lakini sasa cha ajabu hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile jinsi alivyotupatia, alivyo nyoyo zetu, katupatia kitu kimoja ambacho cha kusahau kwa haraka zaidi.
Mm. Haraka zaidi.
Tutakuwa tuna ile hofu, tutakuwa tuna ile kuogopa na nini wakati maiti iko pale.
Mm.
Lakini maiti ile itakapokwenda kuzikwa tu, saa hiyo hiyo, yani ile hofu na nini, kila kitu kimekwisha kabisa.
Ah,
Mtu, tutafanya nini sasa? Ndo njia yetu sote. Mtu anajua kwamba ndo njia yetu sote, lakini sasa baada ya pale, angalia kitakachofuata
ndiyo. Ndiyo. Anaenda kufanya kinyume na ambacho labda ile kitu ingempa ile nguvu ya kwamba kuamini ya kwamba mimi nitarudi kwa Mola wangu siku moja.
kabisa.
Walikwambia pepo ni rahisi, lakini watu wengi hawaifati.
Sasa hii sana hawaifuati.
Lakini moto,
Tunaununua wenyewe na pesa zetu.
vizuri sana.
Sasa hapo inakuta kwa nini tunakuwa tuna ile kusahau na kurudi katika kufanya maovu? Sawa sawa, ni ile kwamba imani zetu kuwa yani hazijakuwa imara.
Mm. Mm.
Lakini imani zikiwa imara, ina maana kwamba kitendo kile kwanza kilichotokea kitazidi kukupatia zaidi ile kumcha Mwenyezi Mungu na kujiweka karibu kwa Mwenyezi Mungu, kujua kwamba leo mwenzangu nilikuwa naye jana, lakini leo hayuko.
Mm.
Ina maana na mimi pia niko njiani namfuatia.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa kuna imani kama hiyo, ina maana ile hofu ya Mwenyezi Mungu itapatikana na kuweza kujitoa pale pabaya ulipokuwepo na kujileta katika ule ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuiandaa na wewe safari yako.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa uandaji huu ni kwamba upatikane na ile imani iliyokuwa thabiti, ambayo kwanza ukimsikia Mwenyezi Mungu anatajwa, basi nyoyo yako ipate hofu na itetemeke.
Mm. Mm.
Na akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Unaona, na hawa ambao waumini ambao nyoyo zao zinapotajwa wanaposikia Mwenyezi Mungu anatajwa nyoyo zao hutetemeka, na pia vile vile watakaposikia aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zinatajwa, basi zadatuhum iman, imani yao inafanyeje?
Mm. Mm.
Inaongezeka, inazidi, wanakuwa na imani yao inakuwa inaongezeka daraja.
Mashallah. Mm.
Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanakuwa wanamtegemea. Ina maana imani yetu ikiwa iko ya juu zaidi, utakuwa yani uko na ile matumaini ya kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila kitu.
Hakika.
Kila kitu kitakachokuwa kinatokea unasema, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, leo imekuwa hivi, najua kesho Mwenyezi Mungu atanibadilishia siku yangu itakuwa vingine.
Mm. Mm.
Sasa una maana kwa ile kukua na ile tumaanini, yani matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu unamtegemea, ina maana sasa hii kwanza ukuwe na ile imani ya juu, na ukishakuwa na imani ya juu, basi yani wewe matumaini yako ya kila kitu chako katika maisha yako yanakuwa yanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. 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 Ndio unakuta unapopatwa na mitihani unamrudia Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo ndo kutawakal kwa Allah, kwamba unamtegemea kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii mitihani sikuumbiwa.
Ndiyo.
Ina maana ni mitihani ambayo tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu atatujaribu, lakini si kwamba yani imewekwa kwamba mimi maisha yangu yote niwe nina mitihani tu, kwamba iko siku nitapata mitihani na nimwombe Mwenyezi Mungu kwa mitihani hii anijalie niweze kuifaulu kwa uzuri.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Na huenda mitihani hiyo umepewa katika hii dunia ndo nini malipo yako ya akhira. Kwa sababu ukiangalia kama Bibi Zainab salamullah alaiha alipata mtihani gani?
Kwanza hapo.
Hakuna mwanamke ambaye alikuwa na subra ya hali ya juu kama Bibi Zainab.
Yani tukirudi kwa Bibi Zainab, yani hapo ndo tunajua kwamba imani ilikuwa ni ya nguvu sana, kwa sababu kama ingekuwa ni kukufuru angekufuru Bibi Zainab.
Iman sana sana sana.
Na kule kukufuru kwake, kwa kuwa wao walikuwa ni watu ambao wa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu,
Ndiyo, kupoteza ndugu zako, Kupoteza watoto wako.
Si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Sasa hapa ndo tunajua kwamba yani hii imani ilikuwa ni ya level ya juu kabisa. Ina maana
Tena yeye alikuwa hata kila hakosi kumcha Mwenyezi Mungu, hata kuamka tahajjud kila siku alikuwa anaamka
na ilikuwa hashi kusema kwamba mimi Mwenyezi Mungu kwani hatujui sisi ni watu wake ambao ni wa karibu, mbona akakubali kitendo hiki kifanyike?
kabisa.
Unaona, hii ni moja miongoni mwa mitihani
Na hata aliposimama katika mimbari ya Yazid, aliwaambia sijaona lolote isipokuwa uzuri ndani ya hili.
uzuri. Unaona nani?
Mtu yupi huyo katika karne hii auliwe wazazi wa nini ndugu zake ama familia yake na akuwe katika hali ambayo alikuwa Bibi Zainab
Hiyo ni imani iliyokuwa ni hali ya juu.
sana.
Sasa na sisi tunatakiwa tusome kupitia hapo kwa Bibi Zainab alayha salam. Ina maana sisi imani zetu si kama wanawake ziweza, kwa sababu kwanza wanawake tunajua sisi tuko na zile roho dhaifu, lakini tuangalie mwanamke huyu alikuwa na roho ya uimara wa design gani.
Kabisa sana.
Kwa hiyo ile uimara wa ile roho yake iliyokuwa nayo ni ile imani iliyokuwa ni ya nguvu aliyokuwa nayo ndio iliyomfikisha pale alipofika.
Naam. Yaani huwa anasema kabisa, huwa anasema mwanamke akitaka kuwa mfano wa imani ama kuwa na mfano wa subra, amwangalie Bibi Zainab.
Naam, Bibi Zainab alayha salam.
Kila utakapomkumbuka utakumbuka subra aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu, utaona mtihani wako hauzidi ule mtihani ambao alikuwa nao Bibi Zainab.
Hauzidi ule kabisa, hauzidi, kwa sababu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana.
Sana.
Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuzijenge imani zetu katika hali ya juu, ili itakapopatwa mitihani ambayo maybe labda ikaribie hapo, Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbi, kwa sababu sasa hivi imani zetu zilivyokuwa ziko chini, ukipata jambo tu ambalo litakalokuwa ni kubwa, unaweza ukajikuta mwenyewe kwanza mapresha sasa hivi yamejaa sana, na mapresha hayo unakuta yanatokana na vitu vile vya ghafla ghafla vikubwa vinavyotokea kama hivyo, sijui sukari, yale magonjwa yote yaliyokuwepo nayo unakuta ni kwa ile mitihani mtu anayopata na kwa kile kijiimani kidogo tulichokuwa nacho, unakuta kikishapigwa tu na mtihani hivi basi mtu unaweza ukaamka kesho ni mgonjwa, ama hata baada ya muda atakufa tu.
Sana. Nyingi sana. Kwisha. Mwingine ashakufa.
Kwa sababu gani? Yote hii ni ile kutokuwa na ile imani iliyokuwa na nguvu imara katika nafsi zetu. Kwa hiyo tuzijenge imani zetu, yani zikuwe imara, ndio pale mtu mitihani inapokuja kutokea usio unatetereka wala kuanza kumkosoa Mwenyezi Mungu wala kuona kama Mwenyezi Mungu anakuona kama wewe yani haupo katika hii dunia. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura nyingine ambayo ni Suratul Fath, ambayo ni sura ya 48 aya namba 4. Mwenyezi Mungu akatuambia huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Kwa nini? Liyazdadu imana ma'a imanihim. Yaani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio aliyeumba ule utulivu. Sasa utulivu huu sisi tutaupataje? Kwanza kabisa ili kuweza kupata utulivu ni kuwa kwanza na imani katika nafsi zetu.
Kweli.
Ndio tutaweza kupata utulivu. Na maana kwamba hata utakapopatwa na mitihani kama hiyo, kwa ajili ya ile imani yako itakufanya yani wewe kwanza utulie na kwa Mola wako umtegemee.
Maana mitihani mingine ustadha, sio kwamba Mwenyezi Mungu anakupa tu. Saa zingine Mwenyezi Mungu anataka kusikiza sauti yako.
Naam.
Ufike pale katika sajda umlilie Mola wako.
Kabisa.
Yani ndio maana akikupa ule mtihani, ile imani yako yani ndio inapimwa ile imani yako na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Lakini yote tisa Mwenyezi Mungu anakuambia fasbir sabran jamila.
Naam.
Na kila mwenye subra ama katika kile ambacho anachofanya huko mbele Mwenyezi Mungu atamlipa jaza yake.
Atamlipa na atamlipa jaza yake.
Ndio.
Kwa hiyo yote hii ina maana kwamba yeye huo utulivu wa nafsi tutaupataje? Ni kwa sababu ya hii imani.
Kabisa. Ndio.
Na utakapopatwa na mitihani, yani hata kama Mwenyezi Mungu, ndio bado tunaambia kwamba kwa nini labda Mwenyezi Mungu kuna wale ambaye wanaomba dua anawapatia haraka haraka, na kwa nini kuna wale ambaye labda anawacheleweshea, na kuna wale ambaye mtu ataomba lakini anaona kwamba mpaka atakuja kufa hatakuwa amelipata katika hii dunia.
Ndio. Ndio.
Hizo zote ni hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kila mtu ana daraja yake.
Na hiyo yote ni kuwa na imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwamba nimeomba anaweza akanifanyia sasa hivi ama baadaye ama hata asinifanyie hapa duniani, lakini mali hii nitaenda kuikuta kesho akhera.
Ndio. Ndio. Utakuta labda kuna mtu maskini anajiona mimi maskini, kila ninapomuomba Mungu sipati riski nini na nini, na anafanya kazi.
Naam.
Huyo mtu anafaa kufahamu kwamba kwa Mwenyezi Mungu kuna ujira mkubwa zaidi ya yule tajiri. Kwa sababu maskini wengi wataingia, hata katika hadithi za Mtume, maskini wengi wataingia peponi miaka, yani kushinda hata yale matajiri.
Naam kabisa. Matajiri kwa sababu kwanza pia kwanza wale hesabu yao ni nyingi.
Sasa unaangalia sana.
Kwa sababu gani? Zile mali zote mpaka aje azihesabie hesabu yake mpaka ije ifike amalize, Kama ni maskini, hesabu yetu sisi bora tu umetafuta kwa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni haraka haraka tu tunakwenda tukiendaga chambo cha watu.
Ndiyo. Sio maskini ule ambaye mwenye hujafanya bidii jamani. Umekaa katika hii dunia unasema Mungu atanipa, lakini kufanya kazi hutaki kufanya. Wewe sidhani kama utakuwa katika huyo hicho kikundi.
Atakuleteaje? Ndo hapo sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo sakina, yani huo utulivu tutaupata kwa kupitia imani zetu kuwa ni zile zilizokuwa zenye nguvu na kwa ile kutegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ina maana utakapomtegemea Mwenyezi Mungu kwamba kwa hiki nilichokuwa nacho Mwenyezi Mungu atanijalia zaidi ama atanibadilishia siku yangu, ina maana pale tayari tutapata ile kuzidisha nini imani katika nafsi zetu, ndio liyazdadu imana maa imanihim.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Imani itaongezeka kwa sababu ya kule kuwa na nini na kule kuwa na ule utulivu katika nafsi zetu na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama tusipopata ule utulivu na ikiwa hatutamtegemea Mwenyezi Mungu na ikiwa imani zetu sisi zitakuwa ni zile zilizokuwa ni za kutingishwa tu na kwenda kuanguka, ina maana kwamba hapa tutakuwa ni watu ambao tuko kwenye hatari.
Pakubwa sana.
Tutakuwa tuko kwenye hatari, na hatari hii itatufanya mpaka yani kuja kuanza kumkosoa Mwenyezi Mungu na kujitoa katika ile mategemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaanza kujua kwenda kutegemea watu wengine, na mtu atakikani kumtegemea mwanadamu.
Mm. Mm.
Tunachotakikana si ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili lote ni ile kwanza kupata ile imani ambayo ilikuwa na nguvu, kisha tuwe tunamtegemea Mwenyezi Mungu na utulivu ndio tutakaopata katika nafsi zetu, na imani itafanyaje?
Kabisa. Mm.
Itakuja kuongezeka.
Naam.
So kinyume cha hapo tutakuwa tumekwenda mbali na yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Naam.
Shukran sana Ustadha. Acha chukua mapumziko, tukirudi tuendelee na awamu ya pili.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukizidi kuwa naye Ustadha Sofia ndani ya studio zetu, alhamdulillah, anakujuza mengi kuhusiana na masuala ya iman. Ni muhimu sana wewe kuwa na iman kunradhi, kwa sababu inasaidia sana katika nafsi yako, pia itakuepusha na mambo mengi ya dunia, kwa sababu dunia ni mapito. Mwisho wa siku sote tunarudi kwa Mwenyezi Mungu na inabakia kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko kidogo, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Pewa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, tunapozidi kuendelea na mada yetu pendwa ya iman, jinsi gani tutazidisha iman sisi kama wanawake insha Allah. Na mwingine si naye hapa studioni isipokuwa ni ustadha wetu kipenzi chetu anayekujuza mengi, mpenzi mtazamaji, kufahamisha, kuelimisha, na yote haya ni kukumbushana tu, ni mambo ambayo kila siku tunayafanya, lakini ni vizuri sana tuwe tunakumbushana, ndio mtu akumbuke hadhi yake iko wapi, anafaa kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu kivipi, kumnyenyekea vipi Mola wake, na inshallah tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena ustadha.
Naam, shukran.
Naam, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Naam, bila kupoteza muda tuendelee na mada yetu.
Naam.
Na sasa hivi moja kwa moja tutaingia kwa Ahlul Bait alayhi salam kuangalia hadithi zinatufunza nini katika kuijenga imani yetu.
Naam, naam.
Tukija katika hadithi yetu kutoka kwa Imamu Ali alayhi salam, anatuambia kuhusiana na imani, anasema kwamba imani huanza kama doa jeupe moyoni.
Naam. Naam.
Yaani imani huanza kama doa jeupe katika moyo wa mwanadamu.
Naam.
Na kila inapoongezeka hiyo imani, doa hilo huongezeka mpaka moyo wote unajaa nuru.
Mm. Mm.
Sasa ni vipi huu moyo wetu utaendelea kuongezeka kuwa mweupe na kujaa nuru katika moyo wetu?
Mm.
Ni katika kufanya yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyafanye. Na haya matendo tutayapataje?
Mm.
Ni hii imani yetu. Yaani imani yetu izidi kuwa ni yenye nguvu, ndio hili doa jeupe lisije likaingiliwa na doa jeusi ndani yake.
Jeusi, ndio.
Na ndo kinyume chake pale tunaambiwa kwamba mtu anapokuwa anafanya maovu, hili doa jeupe lililokuwepo katika huu moyo, unapokuwa unafanya makosa na bila kufanya istighfar na kumwomba Mwenyezi Mungu atusamee, doa jeupe hili litaingiwa na doa jeusi, na kwa kadri utakapozidi kufanya maovu, lile doa jeusi sasa litaendelea kukua mpaka litaufunika ule moyo wote, ambao ule moyo wote kwanza ulikuwa ni kidoa jeupe limeitambaa.
Mm.
Kwa hiyo kwa yale madhambi mtu anaofanya, doa jeupe lile linafunikwa na doa jeusi.
Mm.
Sasa pale itakuwa ni aghlabu sana mtu huyu yani kurudi na kuweza kuutakasa ule moyo wake.
Mm.
Kwa hiyo hapa tunaangalia kwamba kila mtu tayari moyo wake ulikuwa uko na imani na ukawa tayari umeshatengenezwa doa jeupe katika nafsi yake.
Mm. Mm.
Sasa ili lile doa lizidi kuwa jeupe na kupatikana nuru katika moyo, ni hii imani yetu endelee kuzidi, ndio ili doa jeusi lisije likaingia pale likaenda likachafua nyoyo zetu.
Mhm.
Kwa hiyo tunaambiwa Na Imam Sadiq alayhi salam naye, imani si maneno.
Allahumma salli.
Unaona sasa, ili katika ile kuzidi kuijenga imani.
Naam.
Imani tunaambiwa si maneno wala si matamanio.
Ndio.
Yaani maneno ile kuongea tu maneno, unajua maneno tumeshazoea kuongea. Na matamanio mwanadamu yoyote yamejengwa pia katika nini?
Mm. Mm.
Matamanio. Kwa hiyo si matamanio tu mimi natamani kufanya hiki, ni jambo la kheri, lakini anatamani na halifanyi. Sasa ina maana kwamba yale matamanio yako unaokuwa unayatamani yakiwa ni katika matamanio moja miongoni mwa mambo ya kheri, basi tuyafanye.
Mm. Mm.
Utakapoyafanya, maana pale ndo utakuwa unazidisha kuijenga hiyo imani yako. Kwa hiyo si maneno tu, nataka nifanye kitu fulani, nimetamani nifanye hiki na hiki.
Mm. Mm.
Yale matamanio yako unatakiwa sasa, yani uyaweke sasa katika meza, uyafanye ndo ili uweze kukamilisha ile imani yako pale palipotakikana.
Mm.
Ndio maana tukaambiwa bali ni yale yanayotulia moyoni na kuthibitishwa kwa matendo. Kwa hiyo utakapokuwa unaongea maneno na ukatamani kufanya kitu, basi fanya hilo tendo lenyewe. Unaona, ni moja tu katika yale matendo ambayo unaokuwa unayatamani. Mimi natamani labda nitoe sadaka.
Mm.
Usiseme tu kwamba natamani nitoe sadaka. Sadaka tunaambia Mwenyezi Mungu anapokea sadaka yoyote tu, hata kama ni ndogo kiasi gani, Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kupokea nini?
Mm.
Sadaka. Toa basi hiyo sadaka.
Kwako inaweza kuwa kubwa kushinda yule mwenye ameenda akatoa kubwa. Huenda alitoa kwa riaa, lakini wewe ulitoa kwa moyo mmoja.
Lakini umetoa ikhlas, naam.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo yani imani si ile maneno tu unaongea na matamanio, bali ni matendo. Kwa hiyo katika yale matendo yako ambayo kwamba umetamani kufanya moja miongoni mwa matendo ya kheri, imani yako ikiwa ni ya nguvu, basi ina maana kwamba utafanya. Na ukiwa imani yako si ya nguvu, ndo pale ukiingiliwa tu na kashetani kadogo, wewe mwenyewe uko na shida, alafu mbona unataka kufanya hivi, utaishiwa.
Mm.
Sasa ina maana kwamba ndio maana tukaambia kwamba unapotaka kufanya jambo la kheri, basi ulifanye kwa haraka kabla shetani hajakuingilia pale ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii yote ni kwa sababu ile imani yako, kwamba unajua kwamba mimi nitakapotoa hiki hata kama ni kidogo, Mwenyezi Mungu kwanza ataniongezea zaidi. Kwa hiyo kwa ile uthibitisho na ule uimara wa ile imani yako, toa kwa haraka, matendo yako ndo hayo sasa, ndo ili Mwenyezi Mungu aweze kukufanyeje, kukuongezea zaidi.
Mm. Mm. Imekuwa ni kama ndoa. Ndoa ukiichelewesha shetani anaingia kabisa.
Naam. Shetani anaweza kaingia. Naam, shetani anaweza kaingia pale kwa sababu watu wawili.
Baina ya nyinyi watu wawili, maana haijaharakishwa ifikie ile hatima yake.
Naam.
Ndio.
Leo imeahirishwa, kesho imeghairishwa, mwezi ujao, mwezi ujao, kumbe pale shetani anaingia taratibu, mwisho anakuja kushangaa mmepigwa chini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa, na hayo ni mmoja miongoni mwa matendo ambayo yanatakikana kufanyika kwa haraka katika yale matendo ya mwanadamu, kama kuzika na kusilimisha, kuoza, vitu kama hivyo, yani kuoa ama kuolewa, yani vifanyike kwa haraka.
Kweli. Mm. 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 Mm.
Sasa unaona, kwa hiyo imani yako ikiwa iko na nguvu, basi ifanye kile kitu kwa haraka kabla shetani hajaingia pale.
Hajaingia.
Na tuangalie ni jinsi gani ya kujenga hiyo imani iliyokuwa na nini, na nguvu.
Mm.
Katika matendo ambayo sisi wanadamu yatatusaidia katika kujenga imani iliyokuwa na nguvu, kwanza kabisa tunaambiwa kwamba kusoma Qur'ani kila siku kwa kutafakari.
Mm.
Yaani si tujisome Qur'ani tu kama vile mwimbo, umesoma gazeti, nyimbo umeimba maliza, hapana.
Mm. Mm.
Yaani tusome kwa kuitafakari, kwamba uitafakari hii aya ina maana gani.
Mm. Yani.
Utakapojua maana ya hii aya, ina maana kwamba ile nafsi yako itazidi kufanyeje, kujengeka zaidi, kupata ile imani iliyokuwa na nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unakuta aya nyingi aidha zikawa zinatuamrisha kufanya katika jambo fulani ambalo ni jema, ambalo litakusaidia wewe katika kuzidi kuifanya imani yako ikuwe imara.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Na unakuta aya zingine zinatuonya katika mambo kwamba jambo hili usilifanye kwa sababu Mwenyezi Mungu halipendi wala halitaki, na utakapolifanya litakusababishia kuingia katika madhambi.
Ndiyo. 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 Mm.
Sasa ina maana kwamba imani yako wewe ikiwa ni imani iliyokuwa na nguvu, utajiepusha kwa sababu umeshapata moja kwa moja direct kutoka kwa Mwenyezi Mungu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa ile imani yako ilivyokuwa na nguvu, kwa ile tafakuru ya ile aya itakusaidia kuizidi kuijenga na kuinua imani yako kuwa juu zaidi. Jambo lingine ni kuswali kwa wakati. Ina maana kwamba utakaposikia swala imeadhiniwa, wakati wa swala umefika, ama ukijua sahihi wakati wa swala unakaribia, anza kujiandaa mapema ndio ili uweze kwenda kuswali kwa wakati wako.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunaambia kwamba hii kitendo cha kuswali katika wakati ni moja pia miongoni mwa kuzidi kuifanya imani yako kuwa na nguvu, na pia vile vile kutakuepusha zaidi katika kufikiria kwamba nifanye hiki kwanza kabla ya hiki.
Ndiyo.
Unaona, kwa hiyo yani utafikiria kwamba sasa hivi ni wakati wa swala umefika, kazi itanisubiri, lakini wakati wa swala hawezi kunisubiri, wakati unakuona na unakwisha.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo swali kwa wakati wake.
Ndio ukiangalia kama kuna swala zinapea watu ugumu katika kuswali wakati wake, subhi, magharib na isha.
Hii
Mwanda ukifika zako nyumbani, bora uingie kabisa kama umeswali.
Moja kwa moja. Swali kwanza.
Lakini ukisema umekaa, shetani akwambia muda bado upo.
Na utakaa sana. Utakaa sana na kwamba mpaka ifike kama time fulani hivyo, unaona anakuongezea ongezea time. Kwa hiyo ile kuswali kwa wakati pia ni moja miongoni mwa kusababisha wewe imani yako izidi kuwa juu.
Ndio.
Unaona? Lakini kuanza kusema kwamba ngoja nitaswali baadaye, umefika ndani ya nyumba, wewe vua buibui, nenda katawadhe, ingia swali.
Ndio.
Mambo mengine yatakufuata baadaye. Lakini ukisema kwamba acha kwanza nifanye hiki ndio ni swali, hapo unakuta sasa imani yako inazidi kufifia chini. Kwa hiyo tuswali kwa wakati ndio ili tuweze kuinua imani zetu zikuwe juu zaidi.
Kabisa.
Na pia vile vile kudumu katika kufanya dhikri na dua. Tudumu wakati wowote. Kwanza dhikri haina kusema kwamba eti mpaka ukae chini mahali upate utulivu ufanye.
Ndio, ndio, ndio.
Wangapi tunakuta barabarani mtu yuko na tasbihi yake na anafanya dhikri.
Nakwambia.
Unaona hiyo dhikri itafanya yani hata kukuwa na zile fikra mbaya pia zitaondoka, kwa sababu wakatoto subhanallah. Subhanallah. Unaona? Sasa hii astaghfirullah.
Wazo baya likija uko tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Unaona? Sasa hii itatuepusha sisi katika kufikiria yale mambo maovu na mambo machafu kuyaweka pembeni, na kuwa wakati wote ndimi zetu zote zinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kusoma dua. Umepata nafasi, kaa chini, soma dua zako. Soma dua za kuzidi kufanya imani yako izidi kwa madhubuti, na dua za kukuepusha na mambo maovu maovu. Zote hizi zitakusababishia imani yako ikuwe ya juu. Na pia vile vile kushiriki katika vikao vya elimu. Ukijua kwamba kuna kikao kinafanyika, watu kuna elimu pale inapatikana ndani yake, basi nenda kakae na usikilize zile darsa ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuzidi kuifanya ile imani yako kuwa na nguvu. Lakini usianze kusema kwamba sina wakati sahihi. Huo wakati utapatikana saa ngapi? Wewe jitahidi ujipangie wakati wako vile ambavyo kwa kadri vile Mwenyezi Mungu atakavyo kuwezesha. Tumekuwa busy sana, hususan sisi wakina mama. Tumekuwa busy kina mama kiasi ambacho yani hata huo wakati wa swala yenyewe ukifika tunakuwa tuko katika masufuria tu.
Ndio.
Tuko katika kupika tu, tuko katika sijui kufua tu, tuko sijui katika nini tu. Hizi ni kazi ambazo haziishi ndani za nyumba.
Kweli.
Ni kazi ambazo zipo kila siku. Hiyo nyumba utaisafisha leo, but kesho ukija ukiamka bado imechafuka pale pale, inabidi uisafishe tena.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba tukisema kwamba tunakazana katika masufuria, katika kufua, katika kufanya nyumba nini sijui na nini, hizi ni kazi ambazo ziko vile vile kila siku, kila ukiamka lazima utaifanya.
Ndio.
Na hii swala iko pale pale na ina wakati wake ambao ni mchache tu. Ama dhikri iko na wakati wake tu mchache tu. Ama kusoma Qur'ani, jipangie wakati wake tu mchache tu. Dua pia vile vile wakati wake tu ambao ni mchache tu. Si kwamba eti itakufanya wakati wote utakuwa ile katika kufanya hizo dua na dhikri na kusoma Qur'ani. Ni kujipangia wakati wako wewe kama mama ndani ya nyumba.
Na pia katika hizo dhikri utakuta mashallah kuna mwanamke akifua ni subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Unaona hizo dhikri
Akiwa yafanya kazi ni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hata anapoanza kupika chakula chake kauli ya kwanza ni bismillahirrahmanirrahim.
na kuendelea kufanya dhikri.
Kabisa.
Hicho chakula kitakuwa tu lazima kitamu.
Lazima kiwe kitamu.
Lakini kama kinyume cha hapo wewe unaanza tu na mambo mengine tu, ukikipika chakula na hasira, aidha utazidisha chumvi ama upike bila ya chumvi. Nilisahau. Kwa nini usahau? Ni umejiekelea mambo mengi katika kichwa chako, akati ungefanya dhikri ile ingekusaidia hata kukufanyia nini ukumbusho. Yale mafikra mabaya mabaya.
Ingekuondolea fikra mbaya. Kama kuna kitu anakuambia ni muhimu sana kutawakkul kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na tawakkul kwa Mwenyezi Mungu utapita vigingi vingi sana ambavyo ulikuwa viwepo, kwa sababu kila kitu mwachia Mwenyezi Mungu.
Hivyo sasa. Bas kabisa. Na
Wewe umefanya pati yako, lakini yote tisa unamwachia Mwenyezi Mungu akufanyie mengine.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jingine tena pia vile vile kuepuka madhambi yanayodhoofisha moyo.
Kabisa.
Tujiepushe madhambi ambayo yanadhoofisha moyo. Yaani unakuta mtu anafanya dhambi mpaka moyo unadhoofika kabisa, unajikunja kabisa.
Na dhambi ambayo imezoeleka sasa hii ustadha, ima ni dhambi ya zinaa ambayo imezidi, ama ni dhambi za hizi kucheza kamare ama kufanya nini, yani kujihusisha na mambo ambayo yatakutoa mbali na ibada
Naam. Kwanza hayo ni madhambi ambayo tunaona kwamba si ni madhambi makubwa, lakini tunaona tu kwa sasa hivi ni ya kawaida.
sana. Yani sasa hivi mtu amefanya ni ya kawaida, na hiyo kitu inatoa ile imani.
Ni ya kawaida.
Hakuna kitu kibaya kama zinaa.
Sana.
Zinaa inafanya moyo unadhoofika
Unadhoofika na moyo ule, yani unakunjika na unauvunja vunja.
mpaka inafikia mahali mtu unakuwa sasa hauna ile tena conscious kwamba hii ni jambo la kawaida, na hiyo ikishatoka basi,
Bas. Yani umeshaharibu imani yako, umeshaharibu kila kitu.
yani madhali
Kwa hiyo chochote kile kinaweza kufanyika wakati wowote, yani unaweza ukakifanya wakati wowote.
Ambao ndo mtihani mkubwa tulionao sahii, tena ni mkubwa sana, ambao unahitaji dua zaidi na watu kujirekebisha, kwa sababu hizi nafsi ustadha sahii zilipofikia nafsi yani tutakuwa na hukumu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeamua kwanza nafsi zetu hatutaki kuzikataza maovu, na ile nafsi ikishakosa ile kwamba kuregret hiyo, yani bora ukuwe na hicho kitu cha kuregret, ile conscience yako bado iko, unajua mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Naam. Yeah. Kuregret ni kitu kizuri zaidi. Ndio hiyo saa nafsul lawama. Yani tukuwa na nafsi kama hivyo, nafsul lawama.
Kabisa.
Yani unafanya kitu na una regret. Yani ile unakuwa kwa nini mimi nikafanya hivi?
Ndio
Unaona? Na mtu kukuwa na nafsi lawama hicho itakurejesha Lakini ukiwa na ile nafsul ammaratun bisui, ala la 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 la, hicho utakuwa umeharibu kila kitu.
itakuregesha nyuma kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na nafsul mutumainna.
Ndio.
Unaona? Tukuwe na nafsul mutumainna.
Ndio.
Na ukiwa na nafsul lawama ni rahisi kurudi katika nafsul mutumainna kuliko ni ukiwa katika nafsul ammaratun bisui, hiyo mpaka urudi katika hizi mbili, ina maana kwamba yani utakuwa una kazi zaidi ambazo unatakikana kuzifanya.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo hapa hizo nafsul mutumain tutaipataje? Ina maana kwamba hii tukuwe na hii imani yetu hii iliyokuwa iko na nguvu na imtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kupata sakina katika nafsi zetu, na ndio pale yani tutaweza kuwa na kila kitu ambacho unachokifanya unamtegemea Mwenyezi Mungu, kwamba mimi hata kama nimefanya madhambi, basi nitakapofanya hiki kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, ninamtawakal Mwenyezi Mungu atanisamee makosa yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii yote ni kupatikana ile imani iliyokuwa na nguvu. Kwa hiyo tujiepushe sana na madhambi ambayo yatasababisha kudhoofisha nyoyo zetu.
Hakika.
Utakapojiepusha na haya, basi imani yako itazidi kupanda juu. Lakini ukisema kwamba unajikaribisha na ukajiepusha na yale ambayo nimeyataja hapo katika kusoma Qur'ani, kufanya dhikri wakati wa swala unapotafika, na mambo mengine yote, vikao vya elimu vinapokuwa vinatokea, basi ujipeleke hapo.
Ndio. Ndio.
Ina maana ukiwa ukifanya kinyume cha hapo, imani yako itakuwa sasa imekwenda tofauti.
Ndio. Naam.
Ndio pale utakapokuwa na ile nafsu amaratum bisui.
Ndio.
Sasa kwa sababu kama ikiwa usome Qur'ani utataka nini?
Hakuna.
Ufanye dhikri utafanya nini?
Hakuna.
Swala wakati umefika uswali utafanya nini? Uende katika vikao vya elimu vya kukukumbusha yale ambayo itakayekuwa umeyasahau, umeghafilika nayo, unataka nini?
Hakuna.
Unajiingiza katika madhambi ambayo yatadhoofisha moyo wako, unataka nini? Si ndio kuiue imani yako kabisa? Kwa hiyo tusiue nafsi yetu, yani imani zetu tusiziue kwa kufanya mambo yani kinyume na yale ambayo tumeyasema sasa hivi hapa, ili imani zetu ziwe nyeupe zizidi, na hizi nyoyo zetu zizidi kuwa nyeupe na zisiingie doa. Basi ni kuifanya zaidi imani yetu kwa kupitia matendo kama haya, hususan sisi kina mama. Sisi ndo kila kitu ndani za nyumba zetu.
Ndio.
Ina maana kwamba kama nafsi zetu zikiwa hazifanyi hivi, mtoto kila siku akikuona unasoma Qur'ani, unaswali katika wakati, kufanya dua na dhikri, ina maana naye pia atafanya.
Naye atafata? Ndio.
Lakini kinyume cha hapo, ina maana kwamba yeye pia hatofanya. Akuone unahudhuria darsa, mbona naye asifanye? Si atahudhuria pia vile vile.
Ndio.
Lakini kama hautahudhuria, umempatia mtoto nafasi ya kutoka nje kwenda kwa marafiki zake na kwenda kuhudhuria mambo mengine yaliyokuwa yani bila aks, kinyume chake hapo, ndio mtoto kwenda kujikuta ameizama katika dimbwi la mambo maovu. Kwa hiyo inshallah sisi kama kina mama tuwe ni mfano wa kujipangia katika mambo yetu pale nyumbani. Kazi za nyumbani haziishi, na tujipangie wakati kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tafuta pale muda ambao hususan unajua kwamba ukifika wakati wa swala pale swali na kufanya hizo dhikri nyingine. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kuzilainisha hizi nafsi zetu na kuzitia uimara katika nafsi zetu pindi tutakapokuwa tunaendelea na tunafanya matendo kama haya ambayo tumeambiwa tuyafanye, ili nyoyo zetu zizidi kuwa nyeupe na ziweze kupata nuru inshallah.
Amin. Amin. Mashallah. Shukran sana ustadha kwa mawaidha yako mazuri. Naamini mwanamke pale atakuwa amefahamu, na naamini pia limegonga hili kuhusiana na wanaume, kwa sababu itawafahamisha wote kuhusiana na masuala ya imani.
Inshallah. Naam.
Imani ni pande mbili, imani ni pande nyingi sana, kwa sababu ukiangalia sisi kama wanawake ifika mida ya Ramadhani wengi tunajisahau pia, na hiyo ndo muda ambao, huo ndo muda ambao tunafaa kuzidisha imani zetu zidi maradufu ya vile zilivyokuwa.
Sana. Naam.
Shukran sana ustadha. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sofia, alhamdulillah tumekamilisha awamu hii, na naamini ni mengi sana ya kujifunza kupitiana na mada hii au kutokana na mada hii, lakini kwa haya machache ambayo ustadha ameweza kuwasilishia, naamini atakufaidisha wewe katika Nafsi yako, jiangalie, jipeleleze, ujue ukaribu wako na Mwenyezi Mungu ni upi, na hapo ili uweze kuzidisha imani. Pia kuna vitu ambavyo labda unaona hii ni dhambi ninayoifanya, jitahidi kuachana nayo. Hakuna alioumbwa mkamilifu, tumeumbwa tunakosea, lakini mwisho wa siku pia tunafaa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kuambia fi amanillah.